Mara nyingi unasikia watu wakisema grafting ama kuweza kupandikiza mazao ya mimea, kwa mfano kama ni avocado ama ukipenda parachichi au hata wakati mwingine matunda kama passion fruit. So leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo hatua baada ya hatua grafting hufanywa, na siko peke yangu, niko na mtaalam zaidi ambaye anatuonyesha stage ya kwanza kabisa kufanya grafting.
Yeah.
So hapa tunahitaji hii ni Hass.
Yeah. Sasa hii ni Hass. Ndio sasa tunachukua scion from the Hass. Ndio tunaweka kwa the rootstock.
So tuanze kazi tuone zao inatolewa wapi.
Yeah. Yeah, so Usually you take which one which you are supposed to be a fruit. Usually you can take the one like this one. You have the then you remove the leaves. You see now this was supposed to be a fruit maybe in a few months. So if you use this one as a scion, usually it will take you shorter time like 3 years ndio upate fruit yenyewe kama hizi.
Mti mkubwa kama huu sasa.
Kwa sababu ukiona mti kama hii sasa ilikuwa hii imechukua I think around 3 or 4 years. Na unaona vile imeweka matunda. Yeah.
So tayari tuko na scion.
Yeah. Yeah, tayari tuko na scion, you can take few from here, from here. This is now what we can use from, we can take to the nursery. Sasa tutumie kupandikiza hiyo ingine.
So by the way, haya ndio maparachichi ambayo unasikia aina ya Hass ambayo inapendwa sana katika soko la kimataifa, kama exporters wanapenda sana aina hii ya parachichi.
Yeah.
Kwa hivyo ukiona tofauti na maparachichi mengine ni kwamba Hass huwa yana vipele vipele fulani hivi kama unavyoona kwenye video. Sasa tumechukua scion, sasa tunaenda kwa nursery, tuende upande wa pili ambapo sasa ni kugraft ama kupandikiza kwa mmea mwingine. So hapa ni ndani ya nursery, sehemu ambayo upandikishwaji ama ukipenda kupandikiza inafanyika. So hapa tuko na ile pale ni Hass avocado.
Yeah.
Hapa tuko na
Hii ni rootstock sasa. Hii Ni ile ya kienyeji.
Rootstock. So Kienyeji, tuseme hii ni avocado kienyeji ambayo sasa ndo tunatumia kupandikiza Hass.
Yeah. Yeah.
Aha.
So from here you can select which one, the one which is big like this. Yeah. You can have nishikie hii. Toa hii.
Hii sasa ni avocado kienyeji.
Avocado kienyeji. Sasa from here unatoa hizi.
Kwa nini unatoa hizo?
Hii huwa unatoa ndio ukiwekelea juu isikuwe ime nini. Umeshika, alafu from here unaikata hiyo. Alafu unaweka hapa. Alafu unachukua sasa scion yenye naona inaweza toshana hivi.
Okay.
From there toa hizi. Unaichonga hivi. Alafu sasa unaiwekelea juu.
So now tuko na avocado mbili hapa.
Yeah, from there. Yeah.
Hii ni kienyeji, alafu hii ni Hass.
Hii ni kienyeji, Yeah. Alafu from there unachukua hii tunaita grafting depth. Yeah. Sasa ndio unatumia hivi. Unaifungia kabisa. Ndio maji sasa isiingie hapa.
Maji ya mvua tuseme kutoka nje.
Ama yenye ina irrigate na ni mzuri huwa umeiweka kabisa hivi. Alafu from there unatumia hii sasa.
Hii ni kama kofia yake.
Kama kofia yake. Ifunike juu. Unaona sasa.
So ukishafanya hivi itachukua muda gani ndo iweze kuwa sasa imekuwa mti mmoja?
Usually it will take you around a month ndio upate kama ime sprout. Yeah.
Labda naweza kutolea moja hapa yenye mboga sprout already tuone.
Kuna ingine nilikuwa nimeona yenye. Naona hata kama hii tayari ime sprout. So unaona? Na imechukua I think a month.
A month. So advantage ya mti ambao tutazalisha hapa itakuwa ni gani?
Advantage ya yenye ya hii.
Sasa yenye itatoka hapa sasa kama mti mmoja.
Sasa advantage ni unaona hii ya chini sasa yenye tulikuwa tumetumia kama rootstock. Iko strong na inakuja haraka haraka. Sasa itapump hii ndio unapata sasa within 3 years utakuwa umepata fruits kama hii Tulikuwa tumeongelea kwa Eh, sasa kienyeji tu ndio inashikilia chini na ina pump hii.
Lakini sasa mti ambao unatoka ni Hass, si kienyeji. Sasa sijui kama ina apply pia kwa miti mingine kama nini, kama passion fruit.
Eh, ina apply kama passion fruit. Yeah, ina work on the same way.
So umejua ukisikia grafting, hii ndio maana ya grafting. Na hii pia ni hatua ambayo unaweza kufanya mwenyewe hata ukiwa pale nyumbani na ukaweza kuboresha mazao yako shambani na ukapata mazao mazuri na ambayo pia yanakidhi viwango. Naamini kwamba umemakinika.